Mambo yaliyofanyika kabla serikali ya awamu ya 8 kuingia madarakani hayatochukuliwa hatua. Nilichokuwa ninasema pale, labda sikueleweka tu, kama nilitolea ufafanuzi leo, ni kwamba wale wano maafisa masuuli, accounting officers, waliokuwepo sasa pengine sio wale waliokuwepo wakati huo. Kwa hiyo hatuwezi kuwachukulia hatua wa sasa kwa kitu kilichofanywa na mtu mwingine. Ndio ilikuwa hoja yenyewe. Lakini haina maana kwamba fedha za serikali zilizopotea na tukagundua fulani ndio alifanya hivyo, hata awe serikali ya awamu ya kwanza au ya pili au ya tatu, mkondo wa sheria lazima tu ufuate, uchukue nini yake inayotakiwa. Kwa sababu hapa hatuzungumzii ni awamu gani, tunazungumzia fedha za serikali. Fedha za serikali ni fedha za wananchi ambazo yoyote atakayekuwa amefanya lolote na kukawa kuna ushahidi wa kumshtaki lazima ashtakiwe. Kwa hiyo hoja ya kusema kwamba yaliyopita, nilikuwa nazungumza wale waliokaa mbele yangu walikuwa ni maafisa masuuli ambao wako sasa, pengine yale waliyakuta. Sasa huwezi kuwaadhibu wao kwa kitu ambacho kafanya mtu mwingine.